Imba vita wingu la kinabii. Imejaa Baba. Wale pesa bila nafsi ya hoteli, baadaye akafarakanishwa na bosi. Nikaona kwenye ulimwengu wa roho. Nererishana na ule bayan, kichwa chake kuna saa haieleweki na hana mke. Ni mzee ambaye hana mke. Ya. Halo. Yaani ukifunga unabii manake na kufungia na wewe sitatabiri. Jana yupo. Yuko hapa. Hayupo. Hapana, hakuwepo hapa jana. Maana yake angekuwa Mungu angeniambia amekuja. Yaani huyu mzee amepigwa na mwali wake, Mungu akaniambia akafungwa eneo la uzao. Eneo la uzao. Nataka Mungu azungumze na mmoja mmoja siku ya leo. Nataka Mungu aongee siku ya leo baada ya maisha ya mtu mwingine. Akafungwa eneo la uzazi. Mungu akaniambia mambo magumu kidogo juu ya familia hii, ya kwamba kuna jambo ambalo limefanyika, na ikiwa huyo mtu yupo atutafute, kwa sababu tuko hapa ili Mungu akafungue maisha ya watu. Haleluya. Jana nikakwambia ya kwamba kuna roho ambazo inatesa familia za watu, ikiwemo roho ya asili, ikiwemo madhabahu ya ukoo, ikiwemo miungu, ikiwemo roho ambazo zinakataa maisha ya watu. Haleluya. Wangapi wanasema tutabiri? Kaja na yubele nkai. Haleluya. Hebu chapia Yesu makofi. Kuna mama yuko hapa analia, naona binti yake aliyeolewa akafarakanishwa, na tunavyoongea na safiri mpaka Dar es Salaam, na huyu binti amekataa kuja kwa nyumba ya kwao, amekataa kuja kwa nyumba ya kwao. Amekuwa akitesa moyo wa mama yake. Ameolewa akafarakanishwa na mwanaume. Huyu binti akaona ya kwamba aende mbali, akaenda mbali kujitenga na familia, lakini ameolewa akafarakanishwa, sasa kaamua kwenda mbali. Halafu ninaona roho ya mauti ikimwandama. Mungu ananiambia jina la Glory, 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 Glory. Mungu anazungumza jina la Glory, Glory, Glory. Naona huyu mtu ameolewa, alivyoolewa akafarakanishwa na mume, akaona aende mbali, aende mbali, lakini amesukumiwa roho ya mauti inamwandama Glory, Glory. Ulimwengu wa roho inaniambia Glory, Glory. Amefarakanishwa, amefarakanishwa. Kuna mtu mwingine Mungu ananiambia, naona mume wake kwenye mguu ana kitu kama shimo, na huyu mtu naona akiwa buchani Rabazuri Mazari, naona anafanya kazi kama kwa Waislamu kama kuchinja, alafu naona kwenye mguu kuna kidosho, kuna kidosho kwenye mguu, kuna kitu anangumovo kwa mguu, kwa mguu wake, kwa mguu. Huyu baba anafanya kazi kama kuchinja, mimi ndio kazi kama mgaini, lakini tayari kuna kitu kinaendelea kwenye mguu wake, yaani kuna kitu kimempiga kwa mguu, yaani kuna kidosho, yaani inakuja kutokea kama kansa mbele ya safari ya maisha yake. Yuko wapi huyo mtu? Naona mume wake kwenye mguu, naona kuna kitu kimetogeshwa na anafanya kazi na watu hatari kidogo. Nataka Mungu azungumze na kila mmoja mmoja.